Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji na msikilizaji wa Ncha Kali Podcast, karibu sana kwenye podcast yako pendwa Ncha Kali, ikiwa ni siku nyingine tupo hapa kwa ajili ya kuendelea na mfululizo wa podcast zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhan, podcast maalum kwa ajili ya kuangazia wale ambao wanakitumikia kitabu cha Allah, watumishi wa Qur'an tukufu. Mimi naitwa Rajabu Msami na ni ada yetu huwa tunakuwa na wageni ambao ni watu ambao wanakitumikia kitabu cha Allah Al-Qur'an Al-Karim. Kwa hiyo leo pia tunaye mgeni wa aina hiyo na tutafanya naye mazungumzo hapa. Tutazungumza mengi, tutayafahamu mengi kama ilivyokuwa ada yetu. Ni kusihi tu ya kuwa unaweza kufuatilia mfululizo wa podcast ambazo tumekwisha kuzifanya. Mfululizo wa podcast zetu unaweza kufanya hivyo kupitia katika platform zote za podcast, ikiwemo Google Podcast, Audiomack, kote huko utatupata kama AD Plus Swahili. Lakini unaweza ukatufuatilia kwa njia ya kututazama kupitia katika channel yetu ya YouTube ambayo inakwenda kwa jina la AD Plus Swahili, na unaweza kufuatilia mfululizo wa podcast hizi maalum za msimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan kupitia katika kituo chako bora cha televisheni Africa TV2. Nilikuambia kuwa tutakuwa na mgeni ambaye ni miongoni mwa watumishi wa Qur'an. Tunaye, unataka kumfahamu ni nani? Basi usitoke mbele ya kifaa unachotumia kutufuatilia. Ustadh, karibu sana, nikupe fursa ujitambulishe kwa majina yako, tueleze unaitwa nani, lakini wewe unaitumikia Qur'an katika upande gani? Karibu sana.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kwa majina anaitwa Ustaz Isa Bakari Hamadi, natokea maeneo ya Ilala na ni imamu katika msikiti wa Islamia uliopo Sharif Shamba, Ilala.
Ustadh Isa Bakari Hamad, karibu sana Ustadh Isa Bakari Hamad, na tutakuwa na mengi ya kuzungumza, lakini kwa kuwa tunaizungumza Qur'an, tuko ndani ya mwezi wa Qur'an na wewe mwenyewe ni mtumishi wa Qur'an, basi sisi tumejiwekea ada katika podcast yetu hii kuwa mazungumzo yetu mara zote yatatanguliwa na kisomo cha Qur'an. Tutaanza na kusoma Qur'an, halafu ndio tutaelekea kwenye mazungumzo yetu. Kwa hiyo nikupe fursa hii uweze kuisoma Qur'an kwa dakika 4-5, halafu tutaendelea na mazungumzo yetu. Karibu sana.
A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma yatubu Allahu min ba'di dhalika ala man yasha'u wallahu ghafurur rahim. Ya ayyuhalladhina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da 'amihim hadha wa in khiftum 'ailatan fasawfa yughnikumullahu min fadlihi in sha'a inna Allaha 'alimun hakim. Qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi minal ladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata 'an yadin wa hum saghirun. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم Yudahiuna qawla alladhina kafaru min qabl qatalahumullahu anna yufakun. Sadaqallahu alazim.
Sadaqallahu alazim. Mtazamaji na msikilizaji wa Ncha Kali Podcast, huyo ni Ustadh Isa Bakari Hamad ambaye ndio mgeni wetu kwa siku ya leo kwenye Ncha Kali Podcast. Tumemsikiliza akisoma Qur'an na kwa sasa Ustadh Isa, twende moja kwa moja kwenye mazungumzo yetu. Wewe unaitumikia Qur'an, ni hafidh al-Qur'an na ni imamu umetutajia. Tuiangazie kwanza safari yako na Qur'an. Kwanza siku ya kwanza unaanza kusoma Qur'an, kwa maana ya kuanza na kaida hizo, kama umeanza alif alif kwa ujito Swahili tunasema, mpaka pale ambapo umeweza kuhitimu kuhifadhi kitabu cha Allah. Safari yako ilikuwaje? Tupe hii historia, halafu baada ya hapo tutakuwa na mengine mengi ya kuzungumza.
Naam, safari yangu ya kuhifadhi Qur'ani ilianzia Zanzibar na nilianza kuhifadhi kwa mwalimu wangu Bi Mariam, lakini imekwenda mama yangu mimi aliona kwamba hawezi kunilea kwa kipindi kile kwa sababu yani majukumu yalimzidi, kwa sababu babangu mimi alifariki akiwa mimi nikiwa mdogo sana, na yeye mama aliolewa, kwa hiyo akawa anaishi sehemu mbali na mimi, mimi nikawa nalelewa na bibi yangu. Kwa hiyo kwa kipindi kile nilikuwa mtundu sana. Kwa hiyo mama akasema huyu ili asome nimpeleke kwa baba zake wadogo. Baba zangu wadogo walikuwa wanaishi Dar es Salaam Ilala. Kwa hiyo safari yangu ilianzia hapo, na nilipokuja Ilala moja kwa moja nikafikia Madrasatul Jihad iliyopo Ilala. Nakumbuka ilikuwa 2004 au 2005. Kwa hiyo safari yangu ya kuhifadhi ilianzia hapo 2004, 2005. Ilivyofika 2009 mwisho mwisho nilipata nafasi ya kujiunga na Markaz Al-Furqan, ni boarding hiyo ambayo ipo Bagamoyo. Nakumbuka nilienda, kuna sehemu nilienda walikuwa wanahitajika watoto mayatima. Kwa hiyo tulivyofika kule kulikuwa na Mwarabu mmoja kutokea Misri. Kwa hiyo tukaulizwa, yule akauliza ni nani ambaye anajua Qur'an. Kwa hiyo nikatoka mimi nikasoma. Yule Misri akasema mimi kijana namtaka nimsomeshe.
Ambapo wakati huo umeshamaliza kuhifadhi au bado kuhifadhi?
Nakumbuka ilikuwa 2009 nimeshamaliza.
Kwa hiyo pale jihadi ulitumia muda gani kuhifadhi? Ulifika pale jihadi 2000 na
Nakumbuka 2005
alafu mpaka 2000 na ngapi kwa ushahifadhi?
mpaka 2009 mwisho mwisho nilikuwa nishamaliza, lakini juzuu ambazo nilikuwa nimezihifadhi ni 20 kwa kipindi kile.
Naam.
Kwa hiyo zilibaki hizi 10, lakini nilikuwa nazijua sijazihifadhi rasmi. Kwa hiyo yule Misri alistaajabu sana kwa kuwa nilikuwa mdogo kwanza, alafu kwa vile ninavyosoma akasema yeye anajitolea kunisomesha. Na yeye alikuwa ni mudiru katika markazi Furqan ambayo ipo Bagamoyo.
Okay.
Kwa hiyo safari yangu hapo ikaanza 2010, nikatoka Ilala nikahamia Bagamoyo. Kwa hiyo Bagamoyo hapo nilitumia kwa muda wa miaka 3.
Ambapo Bagamoyo ulienda kusoma?
Bagamoyo nilisoma, nilienda kumalizia Qur'an. Kwa kipindi kile nilikuwa chini yake, anaitwa Sheikh Adil Abdul Haddad. Kwa hiyo nilitumia kwa muda wa miaka 3. Nilivyotoka hapo nakumbuka ilikuwa 2013. Nikarudi tena Ilala kujiendeleza kimasomo na kujiweka fiti zaidi.
Okay. Kwa hiyo ukiipiga safari yako ni kuanzia 2003, 2003 ndio ulifika Ilala.
2003 Ndio 2005 nilifika Ilala.
2005 ndio Ilala mpaka unatoka Furqan Bagamoyo kumaliza kabisa kuhifadhi juzu zote 30 ilikuwa.
Mpaka napata shahada ya kuhifadhi Qur'ani ni 2013.
2013
Lakini kumaliza Qur'ani nilimaliza tangu 2009.
toka 2009. Mashallah. Kwa tuseme safari yako yote ilikuwa kuanzia 2005 mpaka 2013, ambao ni takriban ukiangalia kihesabu hapo ni kama miaka 8 ndio miaka ya safari yako na Qur'an kwenye upande wa tahfidh. Miaka 8 ni muda mrefu. Kule Furqan ndo yule Misri alikusomesha, yeye ndo alikuwa kusimamia masomo kule Furqan, na ile markaz kule ni markaz ambayo iko chini yao wa Misri au ni markaz ambayo
Ni markazi ambayo ipo chini ya Wamisri, lakini ipo taasisi ambayo inasimamia ile inaitwa African Relief Committee of Kuwait. Ni kituo chao pale, ni vijana tupo kwa ajili ya Qur'an, lakini huwa tunatoka tunaenda kupata masomo ya secular nje. Tupo karibu na shule ya serikali.
kwa hiyo wakati huo unafanya pale ulikuwa unaendelea masomo ya secular pia. Mashallah. Sawa sawa. Kwa safari yako ya miaka 8 hiyo ya tahfidh, ni changamoto gani ambayo huwezi kuisahau kwa kipindi hicho cha miaka 8 wakati wewe unafanya tahfidh al-Quran, kwamba wewe mwenyewe unasema hili wallahi sitoweza kulitoa kichwani mwangu?
Changamoto zipo nyingi, lakini katika wakati wetu sisi ambao tulikuwa tunahifadhi, unajua hivi vipindi vya kuhifadhi vipo tofauti tofauti. Sisi tulikuwa tunahadisiwa na kaka zetu, bwana fulani alikuwa ipo vizuri katika masomo ya kuhifadhi, lakini katika kipindi chetu sisi nakumbuka 2008 kulikuwa na mashindano ya kwenda Zanzibar. Sasa kabla ya kwenda Zanzibar kuna kuwa na mchujo. Sasa sisi mara nyingi tukishiriki mashindano huwa tunajua na watoto wa Ilala, watoto wa Temeke. Kwa hiyo unajua sasa mimi nikienda Temeke nikikutana na watoto wa Temeke kuna mtu fulani na fulani na fulani, au kidogo ananiumiza kichwa, inabidi nifanye mraja wa kutosha. Kwa hiyo tulivyoenda katika ule mchujo walikuwa wanatakiwa watu wanne. Kwa hiyo mmoja alipita, alafu sisi watatu tuliobaki tulifungana alama wote watatu.
Wote watatu.
Kikaamuliwa kwamba mchujo ufanyike siku nyingine kwa sisi watatu.
Kwa nyinyi watatu.
Katika hao watatu wanahitajika wawili, mmoja abaki. Nakumbuka rafiki yangu, ndugu yangu Hafidh Muhammad kwa mwaka huo alikuwa yupo vizuri sana, kwa sababu mashindano mengi kipindi hicho alifanya vizuri. Kwa mchujo tuliamuliwa ufanywe siku ya Alhamis. Ulifanywa, nakumbuka ulifanyika Mwananyamala. Tukaenda, majaji waliokuwepo waliamua kwamba hapa siwepo jaji anayeuliza maswali, sisi wenyewe watatu tuulizane. Kitu ambacho kilikuja kunishangaza, yani swali ambalo nilitegemea ndugu yangu Hafidh Muhammad japo ataterereka kidogo, hakuterereka. Lakini swali ambalo nimeshakata tamaa sasa ili amalizie, ndipo alipokuja kukosea. Nakumbuka nilimtolea Iqra, mwanzo soma suratu Al-Qalam, suratul Alaq. Kwa hiyo suratul Alaq ile alikosea. Kwa hiyo hilo jambo ambalo linifanya mpaka leo nakumbuka.
Kwa hiyo ukapata fursa wewe kwenda sasa,
Nikapata fursa mimi na mwenzangu mmoja anaitwa Yusuf Masudi.
kaenda nyinyi wawili. Mashindano umeshiriki mashindano ya aina gani? Na ni mashindano gani ambayo ulifikia mafanikio ya juu zaidi, kwa maana ulifanya vizuri zaidi kuliko mashindano mengine?
Mashindano nimeshiriki mingi na alhamdulillah mingi nimefanya vizuri ndani ya nchi na nje ya nchi. Mashindano nilofanya vizuri nakumbuka 2000 na humo humo kwenye 2007 2008 nilipata bahati ya kwenda Morogoro. Nakumbuka nilishiriki juzuu 5. Nilifanya vizuri nikapata nafasi ya kwanza, lakini pia nilipata bahati ya kushiriki mashindano ya Biaisha Sururu 2010. Mashindano yalikuwa magumu sana sana, nilibahatika kupata nafasi ya pili.
Mnazi mmoja
Ilikuwa Diamond Jubilee. Na mashindano ya Djibouti. Djibouti mashindano yalikuwa magumu sana, lakini nilibahatika kupata nafasi ya 7.
Okay, Djibouti. Okay. Ambao ulienda kwa juzuu 30 hizo hizo.
Nilienda kwa juzuu 30, lakini wale walikuwa na mtindo wao, aidha unachagua juzuu, nilishiriki juzuu 20. Kwa hiyo unachagua juzuu 20 kuanzia juu huku Bakara au juzuu 20 kuanzia An-Nas. Kwa hiyo nimeshiriki mashindano mengi na mafanikio niliyopata.
Na ulishiriki juzuu 20 kuanzia Bakara au juzuu 20 kuanzia Nas?
Nilishiriki juzuu 20 kuanzia Bakara.
Ukawa mshindi wa 7. Mashindano yako ambayo ulifanikiwa zaidi na ulifanya vizuri zaidi ni mashindano gani?
Kwa haraka haraka siwezi kuyakumbuka, lakini
Ambayo ndio ulishika nafasi ya juu zaidi yani.
nadhani 2005 na 2009. 2005 ilikuwa Morogoro na 2009 yalikuwa ni mashindano ambayo yalifanyika pale Chang'ombe Misri,
Okay. 2005, 2009. Okay. Sawa sawa.
na yote nilikamata nafasi ya kwanza.
Na yote ulikamata nafasi ya kwanza. Sawa, twende. Tumeeleza changamoto nyingi sana. Naona umetueleza pia mafanikio katika upande huu wa mashindano kwamba Qur'an tahfidh wewe kwa upande wako umefanikiwa, na mashindano ya kimataifa ulienda Djibouti tu peke yake.
Nilienda Djibouti, nilienda Uturuki, nimeenda Kenya. Kenya nilienda mdogo lakini
Okay. Ila Djibouti na Uturuki.
na Kenya.
Okay. Djibouti na Uturuki ulienda tayari
Shamaliza.
ushasogea sogea wakati umeshamaliza masomo.
Shasogea sogea.
Twende katika upande wa hamasa. Nini kilikuhamasisha wewe kutaka kukihifadhi kitabu cha Allah, au ulikuwa ni msukumo tu wa wazazi?
Kilichonisukuma mimi kuhifadhi Qur'ani, kwanza mamangu mdogo ambaye nimefikia hapa Dar es Salaam, yeye alikuwa yani, ukija haraka haraka huwezi kujua kama huyu ni mamangu mdogo, unaweza ukajua huyu ni mamangu mzazi. Kwa hiyo alikuwa ananihamasisha sana. Lakini jambo jingine, madrasa yetu sisi ikishafika kipindi cha Ramadhani, kuna wageni huwa wanakuja ambao wanatoka Kenya, Tanga. Wale ni wanafunzi ambao wanasoma huko boarding Kenya. Kipindi kile kinakuwa ni kipindi chao cha likizo. Kwa hiyo wanakuja pale. Kuna brazangu mmoja alikuwa anaitwa Abdu Mng'aro, lakini sasa hivi ninavyosikia ni imamu Morogoro, imamu mkuu Morogoro. Huyu bwana yeye ndo alonihamasisha. Ukiamka usiku, maana mimi nilikuwa nalala naye, ukiamka usiku yeye anafanya mraja, ukiingia usiku kabla ya kunini unamkuta yeye anasoma. Kwa hiyo ujue huyu bwana kalala muda gani. Yeye ndo akanipa siri, kama unataka kuhifadhi Qur'ani usiku kwako usimalize, yani usimalize usiku bila wewe kuwa macho. Kwa alhamdulillah, na nini ile niliitumia muda mwingi ambao mimi nilikuwa nahifadhi Qur'ani ni usiku, na twali ni usiku saa 8 mpaka alfajiri. Kwa hiyo nilijiwekea muda huo.
Wewe kama hafidh, mafanikio yako kwenye kuhifadhi Qur'an ni yapi? Ni mambo gani ambayo wewe mwenyewe baada ya Allah unasema kabisa bila Qur'an kuwa kifuani mwangu basi nisingeweza kupata kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani? Na kuuliza msingi wa swali hili ni kwamba wazazi walio wengi wanaona kwamba Qur'an ni kitu ambacho hakiwezi kumnufaisha mtoto wake. Qur'an ni kitu ambacho kumfaa mtoto katika maisha ya hapa ulimwenguni ni kitu ambacho hakifai. Kumekuwa na hiyo dhana potofu kwa wazazi walio wengi. Kwa upande wako, umehifadhi Qur'an muda mrefu, umeshiriki mashindano mengi, ni mambo gani ambayo kidunia unasema kabisa haya mimi bila Qur'an nisingeweza kuyapata?
Mambo mengi ikiwemo kujuana na watu, yani kuna watu unajuana nao unahisi sasa bila Qur'ani ya watu mimi nisingejuana nao. Lakini pia baadhi ya watu wanavyokuchukulia, na alhamdulillah, yani kuna sehemu unaenda unahisi sasa kuna uzito, lakini kutokana na Qur'ani yako ulioibeba anatokea mtu tu, bwana huyu kijana wetu, kwa hiyo inakuwa ni wepesi.
Na jambo linawepesika.
Kwa ni mambo mengi.
Kuna vijana ambao sasa hivi wako katika safari yao ya kuhifadhi Qur'an, wanapambania ili waweze kutimiza lengo lao la kuhifadhi, wakihifadhi kitabu cha Allah tabaraka wa taala.
Na wanatutazama sasa hizi. Wewe umehifadhi toka mwaka 2009, ni muda mrefu sana, hata baada ya kukamilisha kabisa kule Markaz Furqan 2013, ni wastani wa miaka 10 sasa toka umalize Furqan, 10, 11. Nasaha zako ni zipi kwa vijana ambao wao ndio wanaianza safari yao, ndio wako katika safari yao ya kuanza kuhifadhi Qur'an? Unawapa nasaha gani?
Nasaha zangu kwanza, kuipenda Qur'ani. Ukishaipenda Qur'ani, Allah anakufungulia. Na jambo jingine, Qur'ani yani inabidi utenge muda wa ziada kutokana na mazingira ambayo tupo nayo sasa hivi. Shule zimebana, ratiba zimekuwa nyingi. Kwa hiyo wajilazimishe kwa hichi kipindi ambacho wanatafuta au wanakazania kumaliza Qur'ani, watenge muda hususan wa usiku, ule muda ambao Allah ametuambia kwamba yeye anajibu. Na zipo kauli kwamba wanazuoni wanasema kwa kipindi ambacho mchana ukikaa ukisoma Qur'ani inawezekana watu wakawa wanakusikiliza, lakini usiku wewe ukinyanyuka ukisoma Qur'ani hakuna anayekusikiliza zaidi ya Allah na malaika wake. Kwa hiyo Qur'ani yako inakuwa ni wepesi, na kwa tofauti na mtu ambaye anafanya mutwala kwa nini wengine. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni njia ya wao ya kufikia mafanikio kwa wepesi zaidi.
Sawa sawa, kumekuwa na dhana mbovu kama nilivyotangulia kusema kwa wazazi kuona kwamba Qur'ani ni hivyo na haina manufaa, haiwezi kuwafaa, kiasi kwamba imepunguza hamasa ya wazazi kutilia mkazo kwa watoto wao kuweza kuisoma Qur'an na kusimamia kwa dhati kama wanavyofanya katika upande wa secular. Nasaha zako kwa wazazi ni zipi? Kwa sababu umetuambia ni imam, lakini pia unaifundisha Qur'an. Kwa hiyo changamoto hizi mnakutana nazo katika kuifundisha Qur'an. Nasaha zako kwa wazazi ni zipi kuweka nguvu sawa, namna wanavyoiweka katika elimu ya secular, basi ndivyo ambavyo wao wanaiweka katika elimu ya Qur'an. Nasaha zako.
Nasaha zangu kwa wazazi, wasidharau Qur'ani. Pia watambue kwamba siku ya Kiyama mtoto ambaye amehifadhi Qur'ani, mzazi wake atavikwa taji. Atauliza, taji hili linatokana na nini ya Allah? Ataambiwa kwamba hili taji ni kutokana na wewe kijana wako kumuhifadhisha na kutia nguvu katika Qur'ani. Kwa hiyo haya maisha ya duniani ni maisha ya kupita, lakini siku ya Kiyama Qur'ani ambayo amemuhifadhisha kijana wake itakuja kumfaa. Wasiangalie maisha tu ya kidunia, maisha ambayo tunapita, waangalie zaidi maisha ya milele huko tunapokwenda.
Tuko katika mwezi wa Qur'an, mwezi wa Ramadhan, lakini tunaizungumza Qur'an na wewe ni miongoni mwa watu wanaoitumikia Qur'an. Nasaha zako za ujumla kwa umma kuhusiana na swala zima la Qur'an ni zipi?
Nasaha zangu kwa umma, wawapende watu wa Qur'ani. Japokuwa kuna watu wanapenda Qur'ani lakini wanapata ugumu kuisoma, wanapata ugumu kutokana na ratiba zao, basi kwa uchache wawapende wale watu ambao wanafanya kazi ya Qur'ani.
Tuwapende watu ambao wanafanya kazi ya Qur'an, tuwapende watu ambao wanaitumikia Qur'an. Hayo ndiyo maneno katika nasaha ambazo amezitoa ndugu yetu Ustadh Isa Bakari, ambaye yeye tulikuwa naye leo katika Ncha Kali podcast yetu, ikiwa ni msimu maalum wa mwezi mtukufu Ramadhani, msimu ambao tunaangazia hawa ambao wanaitumikia Qur'an. Tumesikia mengi sana kutoka kwake, ameweza kuzungumza mengi, lakini kubwa ni nasaha ambazo amemaliza nazo kuwa tuwaangalie wanaoitumikia Qur'an, kwa sababu changamoto ni nyingi na tunafahamu wanaoitumikia Qur'an hali zao zikoje, mazingira yao yakoje, licha au kuachilia mbali kazi kubwa wanaoifanya kuhakikisha Qur'an iliyo vifuani mwao inahudumikia na kuitumikia umma. Huyo ni Isa Bakari, ustadh ambaye tulikuwa naye kwa siku ya leo. Mimi naitwa Rajab Msami, hii ni Ncha Kali Podcast. Ni kufahamisha tu ya kuwa kesho panapo majaliwa yake Allah ni siku pia, uhakikishe unakuwa mbele ya kifaa ulichotumia kutufuatilia kwa siku ya leo, kwa sababu huu ni msimu maalum wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, msimu ambao tunaangazia hawa ambao ni watumishi wa Qur'an. Unaweza kufuatilia mfululizo wa podcast zetu ambazo tumekwisha kuzifanya kupitia katika platforms mbalimbali za podcast ikiwemo Google Podcast, Audiomack na nyinginezo nyingi. Kote huko utatupata kama AD Plus Swahili. Baada ya kusema hayo, tuna la ziada na kuaga kwa kukuambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.